Wale ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua tarehe 9 mwezi wa 8. Mimi nawauliza, ati wanatuambia ati wanataka kuja wabadilishe katiba kwanza, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi, ati waanzishe rege tena. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Kitendawili anasema tubadilishe katiba kwanza. Mimi nawauliza, tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza, my friends, ndio tupange ajira hawa vijana na tupange biashara yenu, tuweke pesa kwa mfuko kwanza, ama ni aje? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wala anasema tubadilishe uchumi kwanza. Na ndio tumewaambia hii maneno watakoma. Na mauliza watu wa Kanairo, sawa sawa, tumesema hivi, nyinyi vijana wa Nairobi, tunaelewana? Tumesema mwaka huu ni mwaka wa kuondoa mambo ya kiburi na madharau. Tumeongea miaka nyingi mambo ya ajira ya vijana. Tumeongea miaka nyingi mambo ya ajira ya vijana kwa uchaguzi zote. Mimi nataka niwaambie mwaka huu, kwa mapenzi ya Mungu, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, lazima tuweke pesa bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Wacha nirudie, wewe kijana wa Imara, kijana wa Embakasi South, jamaa wa Kanairo, nakwambia mtu asikuja hapa akwambie kijana tibi, mwambie no. Tunaelewana? Tunasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 100 ya kwanza kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana kama priority yetu number 1. Tunaelewana jameni? Na mimi nasema hivi, watu wawache upuzi. Nilisikia hawa jamaa wa kuzimia juzi, yule mzee anasema ati shida ya Kenya ni ujinga, ile ya 1963. Mimi nataka niulize hapa Imara, kuna mtu mjinga hapa Imara? Kuna mtu mjinga hapa Nairobi? Si ujinga iliisha? Shida ya hawa vijana si ujinga. Shida ya hawa vijana ni ajira na biashara. Ama ni aje watu wa Kanairo? Tunaelewana? Ndio mimi ninasema mwaka huu tutatengeneza serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida katika Jamhuri ya Kenya. Tunaelewana? Mimi nawauliza, hii Nairobi ni city ya mabwenyenye ama ya mahasla? Si hii ni city ya mahasla? Ni kweli ama si kweli? Ndio tumesema tunatengeneza serikali mwaka huu ya mahasla ambayo inaelewa kulala njaa ni nini, kupiga lami mpaka kiatu ikatike ni nini, kukosa kazi ni nini. That is the government we are going to create this year. Watu wa Nairobi, mko tayari tuunde hiyo serikali? Mko tayari? Na ndio tumesema hivi, ajenda yetu ni hiyo ya kwanza. Ya pili, tunasema wera ni wera, kazi ni kazi. Ama namna gani? Tumesema hata kama kazi yako ni kidogo, ni jukumu letu kukusaidia hiyo kazi ndogo, tukupangie mahali utafanya, tukutengenezee sheria ya kulinda biashara yako na tukupatie pesa ya serikali ili usihangaishwe na mashailok, ili usihangaishwe na Fuliza, uweze kupata pesa ya kuinua biashara yako. Tutengeneze uchumi kutoka chini katika ile mpango ya bottom up. Tunaelewana? Tunakubaliana ndugu zangu watu wa Embakasi? Na tumesema jambo la tatu, lazima tupunguze gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya. Hatuna option. We have no option But we have to reduce the cost of living in the Republic of Kenya because too many Kenyans are sleeping hungry because the prices of food items has gone up the roof. Ndio mimi ninasema tutaweka pesa ya serikali ya kutosha kwa mambo ya kilimo, tusaidie wakulima, tuwapatie mbegu, tuwapatie mbolea na tuhakikishe ya kwamba mabroka na makatel tunawaondoa, ndio chakula ifike sokoni ikiwa bei nafuu, kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Ndio mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Kanairo, mkubali safari hii tuunde serikali ya mahasla. Mko tayari? Mko tayari? Mnajua mimi sina shida na kitendawili, na mimi sina shida na rafiki yangu Uhuru Kenyatta. Si nilisaidia kitendawili 2007 mpaka akakuwa prime minister? Si nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa president? Mimi nimesema safari hii nasukuma mahasla mpaka kila mtu akuwe mtu katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza, kwani kuna mahali imeandikwa kazi yetu ni kusukuma wadosi peke yao? Ah, wawache hizo bwana, wawache hizo. Ama ni aje? Tumekubaliana Nairobi tutatembea pamoja. Muko tayari? Sasa mimi niko na maswali mawili peke yake. Mimi nawauliza Kanairo, watu wa Imara, munasema tubadilishe katiba vile kitendawili anasema ama tubadilishe uchumi vile Hasla anasema? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira hawa vijana na tupange mambo ya chakula, tupunguze gharama ya maisha, kila mtu aweke pesa kwa mfuko. Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione. Jambo la pili, hii uchumi imekuwa ikipangwa na juu, inaitwa trickle down economic model, ati watu ambao wanajulikana, ati kampuni kubwa wafaidike, alafu hiyo pesa iteremuke ifikie wananchi na huko chini. Tumengojea miaka 50. Hata rais wa Marekani wa sasa Joe Biden amesema trickle down haitengenezi watu wengi wawe matajiri, inatengeneza watu wachache, inawacha Wakenya ama wananchi wengi nyuma. Mi nawauliza watu wa Kanairo, mi nawauliza ndugu zangu watu wa Imara, mnataka tuendelee na kupanga uchumi ya kutoka juu mngojee chini, ama mnasema tubadilishe tuanze na chini? Tuendelee na juu ama tuanze na chini? Tuanze na chini ndio tupange ajira hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange kwanza bei ya chakula hapa chini, na tupange biashara ya mahasla hapa chini, ndio tupande na kila mtu, ndio tupande na kila mtu. Tuanze bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Nasikizeni marafiki zangu, sawa sawa, sawa sawa. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, safari hii tuunde serikali ambayo inaelewa kupiga lami ni nini, kulala njaa ni nini, kukosa maji ni nini, kwa sababu hiyo ndio Kenya. Tukibadilisha maisha ya kila mtu itabadilika. Tumekubaliana? Ndio nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Kanairo, watu wa Imara, nawaomba tutembee pamoja. Vijana wenzangu, tutatembea pamoja. Kanairo tutatembea pamoja. Mnasema tupange ajira kwanza. Hebu nione wala wanasema tumekubaliana. Hapa tuko na ndugu yangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi Ma-DVD. Mnataka kumsalimia awasalimie? Ma-DVD awasalimie. Wapi nduru ya ma-DVD?
Aya, Nairobi hoye! Imara hoye! Mimi naomba tu kitu kimoja. Nataka earthquake ile ya jioni. Mnaijua? Ili wale jamaa watingizike, si ndio? Wazimie kabisa, si ndio?
Weka mkono juu na wazungusha. Sema earthquake. Earthquake. Asante sana. Tarehe 9 mwezi wa 8, kura zote tunaelekeza kwa William Samoei Ruto, na kwa gavana tunaelekeza kwa Johnson Sakaja, si namna hiyo? Na mama Miradi na Bishop Wanjiru, si ndio? Mimi nauliza tu, je, watu wa Imara, watu wa Imara, watu wa Embakasi South, mimi nataka niulize tu, kweli ni ungwana hawa jamaa kuongeza bei ya sukari, kuongeza bei ya mafuta, kuongeza bei ya unga, kuongeza bei ya mafuta? Hata sasa wanasema tuongeze madeni tena. Huu ni ungwana? Huu ni ungwana? Suluhisho ni tarehe 9 mwezi wa 8, serikali iwe ya William Samoei Ruto. Asante sana.
Haya, niko hapo na spika wetu, spika wa National Assembly Bwana Justin Muturi.
Watu wa Imara mjambo? Watu wa Imara ya onda nimesikia, onda nimesikia. Asante sana, asante sana. Na nawashukuru kwa sababu nyinyi watu wa Imara muko na oda. Sasa watu wa Imara, yangu yatakuwa machache mno. Tumesema lazima tubadilishe tarehe 9. Ndio tubadilishe uchumi kwanza. Na kwa sababu kazi yangu kama spika ni kuona kama watu kweli wameshika maneno, simunionyeshe kama tarehe 9 kura ni za William Ruto. Tarehe 9 kura tunapatia nani? Ni wangapi wanaume wanasema tarehe 9? As many as that opinion say aye. As many according to opinion say no. The ayes have it. Asanteni sana.
Tuko na mrembo anaitwa Jennifer Mumbua, anatafuta kiti ya MCA.
Haya, nataka tufanye hivi. Harambee Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Kazi ni kazi. Kenya kazi. Sisi tuna watu wa Imara. Mimi kama Jennifer Mumbua naomba hiyo tarehe 9 mnipigie kama MCA wenu, sawa? Mtanipigia? Mtanipigia? Hebu nione kwa mikono zenu. Bariki, asanteni.
Haya, huyu mrembo Mumbua kama mtampatia, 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 mtampatia. Huyu badala ya kusema atampatia anasema ati atamkatia. Wacha hizo. Haya, wacha nimwite wetu Mheshimiwa Alfred Mutua.
Haya, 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 watu wa Nairobi oye! Bwana asifiwe. Unajua shida zimekuwa nyingi sana katika nchi yetu ya Kenya. Watu wamesota, hakuna pesa kwa mfuko, si ndio? Mnajua kwamba jamaa wengine wa kuzimia, mimi nilikuwa huko, hawana mpango, wanataka tu viti. Chairman wa Azimio ni Uhuru Muigai Kenyatta. Wanataka kuendelea tu na zile shida tuko nazo katika nchi yetu ya Kenya. Kama nyinyi mnataka mabadiliko, Tumechoka kuwa maskini, tumechoka kuteseka. Vijana wanasoma hawana pesa, kazi yao ni kuombaomba pesa. Tunataka mfumo inakwambia shika pesa ufanye biashara, we give you a hands up, shika ndoano uvue samaki uweze kujitegemea. Hiyo ndio mfumo tunataka. Kwa hivyo ukituona si Kenya Kwanza, tunataka kuimarisha maisha. Wakati unapiga kura, ujue kwamba wewe ndio unajipigia kura. Kule Machakos, Makueni, Kitui tumekuwa huko, wameamua hataki mambo ya Azimio, weko Kenya Kwanza, wanampigia William Samoei Ruto. Mtampigia Ruto? Mtapigia Kenya Kwanza? Hapo ndio naenda. Asante sana, Mungu abariki.
Na ndugu yetu Moses Wetangula awasalimie.
Wanaimara, hamjambo? Hamjambo tena. Naomba mnisikize, naomba mnisikize vijana. Nimefika hapa leo tuonane mundu humundu. Tuko na furaha kuona mkitoka kwa wingi, kwa sababu tunataka mabadiliko. Tumezunguka Kenya mzima. Hata ukitaka kupatia kijana shilingi 500 kwa simu, anakuambia usiweke kwa hii namba, weka kwa hii ingine, kwa sababu iko na Fuliza. Kweli rongo? Tunataka kupunguza mzigo wa maisha kwa mwananchi. Kwa hivyo kura ya tarehe 9, ndugu zetu wa Imara, itakuwa kura ya kupunguza bei ya unga, itakuwa kura ya kupunguza bei ya mafuta, itakuwa kura ya kupunguza gharama ya maisha. Lakini la muhimu zaidi itakuwa ni kura ya kupeleka nyumbani watu wawili. Uhuru Kenyatta astaafu aende Gatundu, Raila astaafu aende Bondo. Watu wachie Kenya tuendeshe nchi letu. Tunataka kuwaomba, team captain wetu ni William Samoei Ruto. Tunaomba mpigie kura, sisi tumeungana pamoja na tumezunguka Kenya mzima, kutoka Mombasa mpaka Malaba, kutoka Turkana mpaka Vanga. Wakenya wote wamesema wako katika Kenya Kwanza. Kwa hivyo watu wa Nairobi, watu wetu wa Imara, katika nchi yetu hii hakuna shida ya kabila moja. Njaa ya Mluhya ndio njaa ya Mkamba, ndio njaa ya Mkikuyu, ndio njaa ya Mjaluo. Shida yetu ni moja. Sisi kama Kenya Kwanza tutahakikisha kila mmoja wetu anapata kadi ya NHIF. Ukiwa mgonjwa unaenda unatibiwa, bima inalipa, unaenda nyumbani. Tutahakikisha elimu ambayo inaimbwa kila wakati ni ya free, iko truly free mpaka watoto wanapata lunch shuleni, kupunguza mzigo kwa mzazi. Kwa hivyo tunawaomba tarehe 9 mjitokeze, watu wawili wa handshake ambao wameharibu nchi yetu. Juzi mafuta hii ilikuwa shilingi 109, sasa ni 150. Na hiyo ikipanda, nauli inapanda, bei ya kila kitu inapanda, mzigo wa mwananchi unaongezeka. Msibahatishe, mpige kura kwa fujo. Tarehe 10 tukiunda serikali, mjue ya kwamba aliye chini sasa atainuliwa na kuletwa juu. Asante na Mungu awabariki.
Haya, wacha tusikie mama miradi. Mama.
UDA, kazi ni kazi, kazi ni kazi. Sisi tunataka pesa mfukoni, sawa sawa. Kwa hivyo tutasimama na Hustler Tusimame na gavana wetu Sakaja, mama wetu Bishop, alafu kuku yetu ya kienyeji. Asanteni sana na mimi nawapenda.
Asante sana mama Miradi. Na huyu kijana Johnson Sakaja, jameni, tutapatia yeye akuwe gavana wetu wa Nairobi. Wapi nduru ya Johnson Sakaja?
Aya, Your Excellency, karibu Imara Daima. Huku ni nyumbani. Mimi nimeishi hapa, I've grown up here. Watu wa Imara mnatukaribisha, mnakaribisha kijana wenu Sakaja. Mimi nawashukuru kwa sababu 2017 nyinyi mlifanya nikuwe super senator. Raundi hii tutabadilisha super senator ikuwe super governor. Watu wangu, nataka kuambia hivi watu wangu. Najua hapa tuko na supporters wetu, si ni kweli? Najua wengine wenu mmeingia wasiwasi. Hawa watu wameingia wasiwasi. Wameanza kuniandama. Wameniwekea propaganda ati sijasoma. Mimi niko na karatasi safi, lakini ni kwa sababu wanaogopa, wanajua mimi ni sure bet. Si ni kweli? Na wanajua ule project wao anaweza enda tu kama watanisimamisha. Ningependa kuambia hivi, sio nyinyi mnachagua viongozi, ni wananchi wanachagua. Sio nyinyi mnachagua viongozi, ni Mungu anachagua. Tukutane kwa debe, tutanyorosha hiyo project yenu asubuhi, arudi kule kwa bank, si ndio hiyo? Wangapi mtasimama na mimi kijana wenu? Asanteni sana. Ya pili na ya mwisho, majamaa, mimi nimegrow hapa hivi. Hata wakati hiyo lami haikuwa. Kuna huyu kijana amenibeba kwa matatu, vile alikuwa anaendesha matatu hapa. Ile siku tulitoka hapa, nilitoka shule nikapata tumefukuzwa kwa sababu ya rent haijalipwa. Mimi nawaelewa. Mkiniona, mavijana mpo? Mkiniona na mniangalie vizuri, tofauti yangu na yako ni gani? Hakuna tofauti. Ni vile tu nimepata nafasi nikapenya. Mavijana Nairobi wanahitaji ni nafasi wapande juu. Mimi nikifika juu naleta ngazi chini, tupande sisi wote. Tumesema kila ward kutakuwa na milioni 50 ya vijana wetu na kina mama kufanya biashara. Tutawapatia hiyo pesa kila mwaka kwa sababu mnaweza kufanya biashara. Watu wa Imara, nikimalizia, kuna njaa ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo. Kuna ukosefu ya maji ya Wakamba tofauti na Wakisii. Kuna pothole ya Wakalenjin Nairobi hii. Si shida zetu ni zile zile, ni sawa. Nairobi kabila ni mbili, maskini na tajiri. Na sisi tunasongesha watu wetu kutoka bottom kwenda bottom kwenda wapi? Kura ya bottom up hapo, watu wa bottom up. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tusimame na William Samoei Ruto. Asanteni.
Haya, tuko na Abanas. Muungwana anaitwa Abanas.
Asante sana, Your Excellency. Hapa ni Embakasi South. Harambee! Harambee! Hebu nione kura za mbosi wangu hapa. Nione kura za Ruto. Nikisema mnajua mimi ndio nilianzisha hii mambo ya Tina. Si ni kweli? Hii ukiangalia ni tano, Ruto ngapi? Ruto ngapi? Aingie wapi? Na mimi nawaambia hivi. Wakati tulikuwa tunafanya nominations mkachagua Kalumba. Nilipewa tiketi, sikupewa? Nilipewa. Basi mjue mheshimiwa ananipenda na mkanituma niende niwaambie kuja hapa. Amekuja chakuja. Basi nionyeshe kura zake basi. Munionyeshe kura zake. Si munionyeshe kura zake. Harambee! Huyo ni Kalumba.
Asante sana Abanas Kalumba.